Hebu nipe hilo dili.
Tukiwa afya.
Ndio, anaitwa Zuhura. Yaani sitaki kabisa kumuona kwenye upeo wa macho yangu.
Sawa, hilo limeisha. Vipi kuhusu maokoto yangu?
Kalunde, ndoa yangu kwa sasa imefikia pabaya sana, na yote ni kwa sababu yako wewe. Mke wangu ameumia sana kwa tukio lilotokea jana, kaumia sana yani, kalia usiku kucha. Kwa nini unataka mimi nionekane mtu mbaya kwenye familia yangu Kalunde? Kwa nini unanifuatilia maisha yangu?
Matutu, mimi ni kosa gani ambalo nimefanya haliwezi kusameheka?
Sio kusameheka, mimi naye tulishamalizana.
Hatujamalizana. Mimi si nimeomba msamaha. Naomba nisamee, naomba nisamee karibia mara 40, lakini mwenzangu bado unielewi. Kwa sababu gani lakini?
Kalunde, mtu anaomba msamaha kuna mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Mimi nimekataa, sitaki kukusamehe.
Wewe unataka tu mimi kunitesa. Lakini ulivyonikataa wewe kama vile umenikubali. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Unanikataa lakini unionyeshe kama unanikataa moja kwa moja. Na ndio maana nimekuja hapa.
Sawa, sasa iko hivi. Nilichokuitia hapa si kingine. Kuanzia leo sihitaji mawasiliano na wewe, sitaki kuonana na wewe, wala sahau kila kitu kuhusu mimi.
Sijasikia. Unasema?
Yaani kwa kifupi sihitaji kuonana na wewe sehemu ya aina yoyote ile.
Kuonana, kuongea, kupigiana simu.
Vyote, vyote.
Ina maana mimi sina thamani. Sina thamani yoyote katika maisha yako.
Una thamani lakini haufikii thamani ya mke wangu. Mimi sipendi kumtesa yule mwanamke. Kwa nini kiasi kwa leo kwa sababu yangu mimi? Hujui mimi na yule mwanamke tumepitia mambo mangapi? Kalunde, mimi uliniacha katika sehemu ambayo nilikosa msaada, lakini yule mimi alinisaidia. Yule mimi alinifuta machozi. Inakuwaje leo nimlipe mabaya? Eh? Eti kwa ajili ya kukuonea wewe huruma, kwa upumbavu uliofanya mwenyewe. Sikiliza. Sihitaji ukaribu na wewe. Leo ndo mwisho. Naomba niende.
Okay, sawa. Nimeelewa kila kitu Matutu. Basi naomba angalau unipe chance ya mwisho ambayo moyo wangu utafarijika.
Chance ya mwisho ya nini?
Naomba nikukumbatie kabla hujaondoka.
Ah, siwezi kufanya huo ujinga.
Please.
Siwezi kufanya huo ujinga Kalunde. Nikukumbatiaje?
Nikumbatie ya mwisho afu sitakufuatilia tena katika maisha yako. Hautaona na kufuatilia, hautaona na kutumia message, hautaona na yani sehemu yote utaniona. Nitaondoka mbali na wewe, nitakuacha na familia yako. Ila ombi langu ni moja, naomba nikukumbatie. Tafadhali.
Hivyo ulivyoviahidi naomba uvifanye kweli. Yaani nakukumbatia sio kwamba eti nakupenda sana, nakukumbatia ili tu uache kunisumbua.
Wewe inakuwaje?
Fresh, kuna kazi nataka nikupe.
Shekwa. Kumbe demu.
Ndio, anaitwa Zuhura. Yaani sitaki kabisa kumuona kwenye upeo wa macho yangu.
Sawa, hilo limeisha. Vipi kuhusu maokoto yangu?
Nitakutumia kwenye akaunti.
Baridi usizingue.
Poa.
Ah, Rebecca. Mambo.
Fresh bwana.
Shwari vipi?
Poa vipi?
Kama kawaida, karibu.
Asante, mbona nje vipi?
Hamna, ndani kuna wazo wa kazi. Si unajua sio wazo mishemishe.
Sio kawaida yetu.
Eh. Ah, sio wazo ile. Unaelewa wewe? Ah, sema kuna kazi hapa. Tukiwa afya.
Zuhura. Kazi ndogo sana.
Au vipi?
Mapema tu.
Kwa itachukua muda gani hii kazi?
Yeah. Hii haiendi hata raundi.
Au vipi? Fresh bafanya hivyo.
Sawa. Baridi.
Eh, bado chochote kitu, unajua.
Sema uko ndani yenyewe unajua
Wapotezee kama Kausha.
au vipi? Baridi.
Boa boa.
Poa.
Tutaonana basi. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Kwema tu si.
Na siku Naona sasa hivi vijola sana tu.
nzuri. Kawaida bana, kwani hujazungumzoeaga?
Au tayari ndoa?
Bado bana. Niambie vipi?
Naona upo upo, vipi una hela?
Sasa hela natoa wapi ndugu yangu? Kama unavyojua hali ya bwana wangu. Tupo tupo tu.
Sasa sikia. Hapa mimi nimekuja na issue.
Dili gani? Una hela hilo dili la hela?
Dili la hela. Wewe si unanijua mimi makeke nini?
Wewe tena. Hebu nipe hilo dili.
Issue yenyewe kwamba ni kumuua Zuhura.
Zuhura? Zuhura yupi?
Wifi yako. Dadake na Masudi.
Hivi ile beko na akili?
Sikiza nikwambie swali lati. Sawa. Hapa mjini watoto wa kike tunatafuta hela tu. Sawa. Sasa wewe umekaa eti wifi wifi wifi. Wifi yako yule amekuoa.
Wewe umechanganyikiwa wewe. Wifi yangu mimi umuue wewe?
Unachekesha sana wewe. Wifi, mapenzi. Tafuta hela mtoto wa kike hapa mjini. Sawa? Sio unakaa kaa tu wifi wifi. Kitu gani eti? Unashindwa kutafuta hela kwako mwenyewe?
Sawa. Siwezi kukubali hata siku moja. Kanioa, hajanioa lakini yule ni wifi yangu. Yaani hata siku hii siwezi kukubali. Na endapo kitu chochote kikimtokea wifi yangu kibaya, najua ni wewe unahusika. Yaani sitokuelewa. Sitokuelewa hata siku moja. Hata mahakamani nitasimama nakwambia.
Haina shida, kama vipi kausha. Kwani kitu gani? Baridi tu. Wewe vipi?
Yaani ndio nishakwambia ukae nalo hilo.
Unakaaje mjini unaishi hivyo, unaishi kiboya boya, unashindwa hata kuokota hela kihivyo.
Hivi huwa na akili.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi.
Shemeji. Shemeji.
Sura inakuja alafu inakataa. Wasi Rebeka.
Ndio mimi, kwa umenisahau au?
Dunia inaenda spidi. Rebeka, mbona umebadilika kiasi hicho ndugu yangu? Unakula vitu gani? Unakula ngano, unakula ubwabwa huu ambao tunakula au ugali? Maka umebadilika, umekuwa sister du, mikoba, micheni cheni. Uko nchi kweli Rebeka kweli wewe?
Mimi nipo hapa hapa.
Hasi hapana. Wewe kuna kitu natumia. Kwa sababu sio kwa kunenepa huko. Ndugu yangu, safari ya wapi sasa hivi?
Napita zangu mishemishe tu hapa, kuna rafiki yangu hapo naenda kumtembelea.
Aha, sasa Rebeka, ujue wewe na mchumba wangu ni marafiki sana, tena marafiki kishenzi. Sasa mimi sio vema Rebeka, twende nyumbani ukapate riziki kidogo, basi utaendelea na safari zako ndugu yangu.
Afu aje kunikuta kule Swablat.
Afu Rebeka, acha michezo hiyo bwana. Wewe twende nyumbani, yule ni rafiki yako, hakuna shida yoyote. Na nyumbani kwangu hata sio mbali, ni pale tu mbele.
Haina shida.
Twende bwana. Vipi lakini nani kakako yupo?
Yupo.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru.